Naitwa John, nimekuja hapa kuona ex wangu, anaitwa Annette. Tulikosana juu alisema ati sina do, sina job. Nimekuja kuona kaa tunaweza fix.
Naitwa Annette, nilikuwa nimeitwa hapa na boyfriend wangu, tulikuwa tumekosana. Sasa nilikuwa nimekuja nisikize ananiambia nini.
Hi.
Hi, poa sana.
Sasa, uko aje Annette?
Niko poa.
Unaendelea aje?
Mimi naendelea vizuri, maybe wewe.
Mi niko fine. Lakini si sana juu ni wewe ulifanya vitu mingi zikuwe poa kwangu.
We pia ndo ulikuwa na maneno mengi. Ukiambiwa ufanye hivi au unifanyie kitu nataka. Nikikwambia unifanyie hivi unifanyie kitu nataka. Ndio ulifanya tuka move on kiasi.
So by the thanks kwa kukuja. Nashukuru for your time. So nimekuita hapa leo tuongee ka watu wazima. Tuone kaa tunaweza fix about what happened. Na pia nilikuwa nataka tuongee kuhusu relationship ambayo last, yani yenye imeisha. So nilikuwa nataka kukuuliza what happened juu uliniacha hata bila notice. Mi mwenyewe sikujua kaa umeenda, naambiwa na majirani, naambiwa na watu wewe umebeba vitu zako ukaenda. So what happened?
Yes, nilikuwa nimechoka. Si nakwambia nilikuwa nimechoka na mambo zako. Unaenda out, unaniacha. Nikikwambia tuende na wewe, unakataa.
Sa mambo zipi hizo unasema? Out zipi?
Si ulikuwa unaenda out na mabeste zako unaniacha?
Hakuna out nishaenda bila kukuambia, na zote zilikuwa za kikazi, pia unaelewa.
Hapana.
Unafaa kuelewa hiyo.
Ulikuwa una no, ulikuwa unatoka unaniacha. Umeniacha kwa nyumba, hakuna kitu nakula. Eh?
Nilikuwa nakuachia pesa.
Ulikuwa unaniachia pesa ya chakula?
Si nilikuwa nakuachia pesa ya chakula Aneti?
Hakuna, hukuwa unaniachia pesa ya chakula. Ungekuwa unaniachia pesa, singetoka niende, sawa? Singetoka niende.
Nilikuwa nakuachia pesa, pia wewe ulikuwa unaelewa. Kazi yenye nilikuwa nafanya hiyo time, ulifaa kuelewa pesa yenye nalipwa.
Hapana. Hapana, ndio nilikuwa naelewa but unatoka. Sawa, acha naenda nakuja nakuletea pesa. Ulikuwa unaleta pesa, so ulikuwa unakuja kwa nyumba usiku. Unafika late.
Si ndio sasa ni kikazi.
Ndio mimi nikaamua nikabeba vitu zangu nikaenda.
Ni
Eh? Hapo hakuna
nakwambia kazi ni yenyewe ilikuwa inalipa hivyo, na pia nilikuwa natia bidii, ndio maana nilikuwa nafika usiku. Nilikuwa natia bidii sana, hata wewe uliona hiyo.
Ndio. So ungekuwa unaniachia hata 200.
Nilikuwa nang'ang'ana,
Eh? Hata 20 bob hukuwa unaniachia.
pia unafaa kuelewa, nilikuwa nang'ang'ana my best kukuweka life yenye pia wewe ulikuwa unataka, pia mabeste zako walikuwa nayo.
Ai, hapana. Mi wacha pahali niko nitulie kiasi. Siku nitajisikia nitakwambia, but saizi
Si hivyo, unajua nimekuita hapa tuongee about that issue. Si kutulia tu. Tuongee yani uniambie what is the problem. Yes, hiyo si shida enough. Ya inafika to a point that unaweza acha mtu bila hata notice.
sababu nilikuwa nishachoka. Nilikuwa nimechoka na wewe.
Na pia ungeniambia, ungenielezea uniambie nini shida, ungeniambia sikuachii pesa, something like that, au kuniambia.
Kama hata rent ilikuwa shida kulipa. Haulipi rent. Saa zote tunagongewa nyumba.
Si nakwambia ulifaa kuelewa your time.
Ha? Ai, hapana.
Job yenye nilikuwa, yenyewe nilikuwa nalipwa hiyo do. Na pia nilikuwa natia bidii sana, nakuja hadi usiku. Sikuwa nakuja ati usiku ati juu nataka, ama ati ni juu ya starehe ama nini. Nilikuwa nakuja usiku juu nilikuwa tu kazi, ning'ang'ane, nikupee my best. Na nilikuwa najaribu my best kukuweka life yenye pia unatamani. So I don't know what happened.
Sa vile niko hivi saizi, vile nilikuwa kwako nilikuwa nakaa vile niko hivi saizi.
Mi sikatai huku unakaa hivyo, lakini pia wewe tungevumiliana.
Yes. Kuvumiliana nini?
Watu ni kuvumiliana na pia watu ni kusikizana.
Na sahii umepata kazi ya maana. Uko na kazi saizi?
Si kwanza unisikize, kazi nishapata. Kazi hiyo nayo niko nayo. Kuna kitu moja unafaa kuelewa, do zi hukuja, yani si kitu ati inakuja tu automatic. Ati oh, lazima ufanye kazi. Na pia hiyo siku nilikuwa nakuja unanilaumu pia. Sijui nini shida.
Sahii siko ready.
Najua uko ready.
Yes, siko ready saizi. Wacha nikae vile nakaa hivi kwanza, siku ndafikiria nitakwambia.
Ni na mimi unajua kwa nini nimekuita hapa?
But si saizi.
Ni tuongelelee hiyo story. Si kusema ati uko sawa.
Ah, sahii niko sawa, hakuna haja nikuje kwako kwa mashida. Saa zote chakula hakuna, unaamka na njaa, unashinda ulevi, mabeste yako, unabebana na vijana wengi.
Si nakwambia nishapata kazi.
Hapana.
Si nakwambia nishapata kazi.
Umepata kazi gani?
Nishapata kazi, kazi better.
Isikuwe ni hii ya umakanga kukimbizana na madereva huko.
Si umakanga, kazi ya maana.
Gani? Ya maana ni gani haina jina?
Yaani kazi hata kazi ya maana inalipa. Kazi yenye nitakuweka life yenye unataka.
Yes, ndio. Ni kazi gani?
Wewe usijali na kazi gani.
Ni kazi ama ni wewe umekuwa mjambazi huko nje? Mimi sitaki uende unaiba vitu unaniletea pesa.
Si, nani amesema ni nani?
Ni kazi, yes, ni kazi gani? Si uniambie ni kazi gani?
Mbona unaweka maneno kwa mdomo yangu?
Mm-mm. Kwani hutaki kuniambia ni kazi gani?
Si utulie basi kazi, we kazi, wewe usijali.
Unajua unafanya unanikasirisha, uniambie Anita nimepata kazi hii na hii. Kwani hutaki kusema ni kazi, kazi gani umepata?
Na mimi ndo nakwambia kazi ni kazi. As long as inaleta do, as long as ita hiyo mahitaji yako yote itakuwa catered for na hiyo kazi, hiyo ni kazi. As long as inaleta do.
Ama ni kazi ya mashuga mami?
Kazi ya si nakwambia si kazi tu.
Kama ni ya mashuga mami sema, nitaelewa. Unaenda na mashuga mami unaniletea pesa. Siko ready.
Unataka hiyo?
Kama uko ready kuniambia ni kazi gani, usiniambie na sirudi kwako.
Nakwambia kazi nishapata, kazi nayo usijali. As long as
Gani? Kwa nini hutaki kuniambia ni kazi gani?
kazi na kukeep, sijui ni nini shida.
Ni kazi gani?
Na pia unaniekelea tu vitu. Wewe hujiangalii makosa yenye ulikuwa unanifanyia. Na mimi tu nilikuwa najikalisha tu.
Makosa gani?
Yaani mimi najifanya tu sioni juu nilikuwa nakupenda. Pia unge.
Makosa gani umewahi nishika na makosa? Ushainipata na kucheat? Na nani?
Simu yako sijaipata WhatsApp messages.
Ya nani? Hakuna.
Najua vitu zingine pia wewe.
Hakuna.
Nakwambia hata tuache hiyo story ati ya kukosana, wewe niambie tu.
Siko ready mimi.
Sasa uko ready aje?
Acha niendelee kujituliza huko nje. Nitulize akili yangu. Siko ready.
Hauko ready aje? Juu nikuwa ready aje? Yaani ni nini unahitaji ukuwe ready?
Nimekwambia kwanza uniambie ni kazi gani umepata.
Kazi nimepata.
Kwani hutaki kuniambia kazi?
Kazi nakwambia nimepata, kazi nimepata ya ofisi fulani nafanyia huko.
Haya pa ofisi fulani. Ofisi inashughulika na nini? Mimi kama mimi simu sahii nauza manguo.
Si
Na najivalisha, naishi maisha mzuri.
Sasa unaona hiyo kazi yako ya kuuza manguo sasa, tukiongezanisha na hiyo yangu tutajikeep.
Yes. Haya.
Yaani utapata tuko the best cop. Sijui kama unaona kitu kama hiyo.
Siko ready mimi. Ah, siko ready.
Sasa ni nini?
Wasichana ni wengi. Zunguka utafute wasichana, sawa? Sahi siko ready kurudiana na wewe.
Mimi sitaki hao wasichana, ni wewe nataka.
Hiyo ndio kitu ulikuwa umeniitia hapa.
Nilikuwa nimekuita hapa tuongee kama watu wazima.
Hiyo ndio ulikuwa unaniitia nonsense hapa. Ai we.
Tuongee, tukae chini tuongee, tu decide. Wewe utafanya kazi ya manguo, mimi nitakuwa hii kazi yangu ya ofisi pia.
Na hizo masimu unashindwa unanipigia pigia nisione. Hivyo tu.
Sasa simu gani tena?
Usiwahi nipigia simu tena, sawa?
Simu gani tena? Si sasa kana as long as nakupigia simu mchana, si usiku.
Ah ah, usiwahi nipigia simu. Hivyo tu. Usiwahi.
Na tena ni nini mbaya?
Shughulika na maisha yako saizi. Sahi kila mtu ni kushughulika na maisha yako, sawa?
Sina kuuliza ni nini mbaya ukipigia mtu unapenda simu?
Hey? Hapana.
Ni nini mbaya na hiyo?
Hiyo manamba saa zote hii huyu unapiga na hii namba, unanipigia na hii namba.
Na sasa
Nisione namba yoyote kwa simu yangu.
sina kuuliza ka ulini block.
Wewe yes, nimekublock kila pahali.
Na sasa ka umeni block kila place, una expect aje nikupigie nisikie hiyo sauti yako, nitaisikia aje?
Hey? Pia wewe mwenyewe nimekublock. Hey? Sitaki na usisikie. Wasichana ni wengi. Si mimi peke yangu msichana, sawa?
Wasichana ni wengi lakini wasichana ni wengi lakini ni wewe napenda.
Yes. Hapana.
Na ni wewe nataka aje.
Unajua kwetu, ushaienda kwetu?
Sijaienda na nijue nipeleka.
So, hujaienda kwetu unanifuatilia nini?
Sasa nitaenda aje? Kwani mimi ni malaika?
Si wachane na mimi. Si ushughulike na maisha yako.
Kwani si kwenyu tunaenda, si kwenyu tunaenda after this.
Ah, hii hapana. Ah, ah, ah. Shughulika na maisha yako.
Unajua ubaya wako ni haunisikizi kwanza.
Hey? Ningejua ni hizo vitu unanitia hapa, singekuja.
Mimi nakwambia
Singekuja, ningefanya kazi zangu.
Najua sinakwambia aje.
Hey.
Reason ya kutoka kwangu ilikuwa nini? Sina do, si ndio?
Yes.
Sikuwa na kukeep, si ndio?
Yeah.
Unaona hiyo reason sasa? Tumepata solution ambayo ni pesa. Tumepata do zenye naweza kukeep, do zenye unaweza pata hata za kuspend huko, hizo tunasema nitakuwa nakupeleka hata kila weekend, hata kila weekend ukitaka, by the way.
Nikienda kwa mabeste zangu wanaishi maisha mzuri, maisha poa.
Unajua ubaya wako.
Ha? Ati na ni watu wanajikalisha peke yao.
Yeah.
Ati mimi nimeoleka, naishi maisha kama ya sijui ya mavitu gani nikwambie.
Sasa unaona ubaya wako ni kujikombea na hao watu wengine.
Yes.
Au ni watu wengine na wewe ni mtu mwingine different, unaona?
Yeah, ni mabeste wangu lazima niende.
Eh.
Wanakuja wakinichekelea, hii ni maisha gani unaishi? Kama hata nyumba 7,000 inakushinda kulipa.
Sasa unaona unasema 7,000 ni kama 700.
7,000 inakushinda kulipa. Watu wanaishi manyumba za pesa mingi.
Unasema 7,000 ni kama 700.
Eh? Unajifanya uko na pesa na huna pesa. Kubali huna pesa.
Yeah, sina pesa, sina pesa na ndio maana sikuwa
Sawa? Yes. Sema huna pesa, si kujichocha hapa niko na pesa na una.
nakwambia sina pesa ndio maana nilikuwa sikuwa nakupeleka hizo out unasema, sikuwa nakuweka.
Yes. Kubali huna pesa, sawa? Na tusikosane hapa bure saizi.
Nishakubali. Hiyo nisha admit.
Ah, yes, kubali huna do.
Sina do.
Yes. Sasa wachana na mimi.
Lakini sasa umesikia nimepata job ingine.
Ah, yeah.
Uko sure hutanihitaji tena kwa life yako?
Sitaki. Ah, sitaki.
Unajua vitu zingine pia kwanza tusikizane.
Sitaki. Eh? Vitu gani tusikizane?
Unasema oh, mara oh sina do, mara oh sina nini, mara na nakwambia nimepata job.
Hii job hii unashinda umepata job. Ni job ya nini?
Si nimekwambia kwa ofisi. Si unajua ofisi lazima ulipwe do.
Ofisi gani? Yaani ofisi kupanguza vitu huko.
Eh?
Unaenda kupanguza huko nini?
Mimi sijasema ni kupanguza vitu huko.
Yeah, ati.
Umesikia nimesema ni kupanguza vitu huko?
Hey, we hapana. Achana na mimi kwanza nitulie. Sawa? Achana na mimi.
Saa acha niachane na wewe.
Yes.
Sasa kazi ya nini? Kazi ya manguo ndo inafanya uongee hivyo venye unaongea.
Yes. Yeah. Niko na pesa.
Kuuza mitumba. Hiyo ndo inafanya tu uongee.
Niko na pesa.
Hiyo inaweza lipa hiyo 7,000 nilikuwa nalipa.
Gani?
Hiyo inaweza lipa hiyo nyumba ya 7,000.
Sahii naishi nyumba ya 15, sawa?
Unajua vitu zingine we sema
15K. Hata ukitoka hapo nje uone gari inaendesha, my dear.
hiyo ni ya mbabas.
Yes, si umeniona nikikuja?
Hiyo nayo ni ya mbabas.
Ah, ngoja, si umeniona nikikuja?
Unajua vitu mimi sijakuona.
Hujaniona?
Mimi baadhi hata sijakuona.
Sawa, hata ndakupea lift hadi tao.
Lift. Sasa unanipea lift na mimi yangu imeningoja hapo nje.
Yes, ndakupea lift.
Unajua wewe uelewi kazi ya ofisi.
Ndakupea lift. Sawa, ndakupea lift.
Sasa nishakubali.
Mimi nauza manguo. Yes, nauza manguo.
Tuache, sawa, haina shida, haina shida.
Na niko na pesa zangu.
Kazi ya manguo inakubuyia gari.
Ehe, si ndio?
Kazi mbabas, uko sure si mbabas?
Mbaba mgani? Manguo na ni bidii yangu. Asubuhi nimeamka, nimeenda nimefanya kazi zangu.
Miezi 3, so mtu unamaanisha mtu anaweza uza nguo miezi 3 anunue gari.
Yes, saizi mtu anachukua gari na loan, unalipa pole pole.
Oh, ni loan.
Yes.
Sasa unataka hata wewe sijui unaishi life gani.
Nini?
Sina kwambia tusikizane.
Nini?
Cheki, tuache hiyo story yote.
Hmm?
Tuache kuangalia hiyo time, tuache kuangalia hiyo time venye sikuwa na job, venye sikuwa na do, venye sikuwa na nini, ati sikuwa na kupeleka out. Unajua pia out inataka do. So hiyo issue yote ni ya do. Na nakwambia kwa do nimepata solution. Solution yenye hizo vitu zote, hata hizo mautu unasema, hata hizo magari unasema pia tutabuy.
Utabuy gari?
Si ndio? Si nitabuy eh.
Utabuy? Sahii uko na pesa ngapi?
We
Tangu tuachane na wewe uko na how much?
tuache kuangalia pesa yenye niko nayo.
Hapana, uko na pesa ngapi tangu tuachane na wewe?
Unajua ubaya wako ni unaona ule John wa kitambo eh, uoni wa saa hii eh?
Eh? Mm. Mm-mm. Ndo nakuuliza uko na pesa ngapi saizi tangu tuachane na wewe?
Niko na pesa mingi.
Ziko wapi?
Ati ziko wapi?
Uko na mingi ziko?
Kwani ushaisikia pesa ikilia wewe? Saa ingekuwa pesa inalia mimi hata singekuwa hapa.
Baki na hao wasichana wako ulikuwa unazunguka nao.
Hakuna msichana nilikuwa nazunguka na yeye.
Unasikia? Baki na hao wasichana ulikuwa unazunguka nao.
Sina kwambia hivi.
Sahii mimi sina kazi yako my dear, acha tu nikwambie ukweli.
Sa
Sina kazi yako. Sawa? Sina kazi yako mimi.
unajua saa we nakusikiza, wewe hutaki kunisikiza.
Okay, sawa nakusikiza.
Saa nisikize sasa. Nakwambia nimepata do. Si nimepata do? Si nakwambia nimepata do?
Mm. Mm.
Saa hiyo do tutakuwa tunaenda out nayo. Tutakufanyia hizo vitu zote unahitaji, hizo vitu zote ushaitamani, zote. So we ni wewe tu ufikirie, hata si kufikiria, ni wewe tu uchukue tu vitu zako urudi kwangu. Hiyo story iishe.
Hiyo Ya kurudi.
Tukiongezanisha na hiyo pesa yako unauza manguo, tuongezanishe na yangu, tuongezanishe na yangu.
Uunganishe na pesa za nani? Mimi na pesa yangu tushikanishe aje? Si kila mtu pesa yake inaenda kwa mfuko yake.
Yeah.
Alafu tuunganishe pesa yangu mimi sasa tushikanishe na wewe tulipe rent na wewe, mimi nitoe utoe tulipe rent.
Lakini sasa si hiyo time tulikuwa tunatumia yangu. Hiyo time nani alikuwa analipa rent?
Mimi ni wewe, lakini ulikuwa unasumbua.
Tulikuwa tunaishi watu wangapi?
Si wawili, wawili.
Tulikuwa tunaishi watu wangapi? Na mbona huku unalipa hiyo time?
Nalipa mimi ni mbaba, wewe si ndio mbaba unalipa nyumba. Kama ilikuwa inakushinda kulipa, si ilikuwa inakushinda?
Unajua vitu zingine. Si nakwambia.
Hey, usifanye pressure yangu ipande please.
Nakwambia saa hii. Saa hii hata
Usifanye tukosane hapa bure.
saa wewe hata sijui unataka aje sasa?
Sawa? Hey. Hey, usifanye tukosane bure.
Surely unataka aje?
Ati sasa unataka turudiane, tushikanishe pesa, tulipe rent.
Ah, sawa, turudiane.
Mimi na wewe tulipe rent.
Sawa basi.
Yaani tumekuwa baba wawili kwa hiyo nyumba.
Nishakubali. Zia hatujakuwa baba wawili.
Wewe kazi yako ni nini?
Ah, sawa sikiza, unajua wenye tutafanya?
We.
Unajua wenye tutafanya sasa?
Hey.
Wewe tutarudi, wewe utarudi. Unaona tukirudiana sasa, hiyo pesa yako wewe usiku unaleta.
Yeah, si ati unaniambia ati tushikanishe pesa, tunashikanisha aje pesa zangu?
So wewe kitu utafanya ni
Mimi kama umelemewa ndo ndakuokolea, si ati unaniambia tushikanishe pesa. Sasa tushikanishe, nitoe ulipe rent.
si ndio sasa?
Nitoe tubai chakula. Hiyo sahau baba. Sawa, sahau kabisa. Sahau kabisa.
So ushakubali kurudi na hiyo condition.
Si mimi. Ai, sijui, acha nikifikiria nitakwambia, but sahi siko ready kurudi.
Sasa unafikiria nini tena?
Naishi vizuri, nakula vizuri, sigongewi nyumba na caretaker. Saa zote hata ukuli kanyama na amani, mlango imegongwa. Ukipika nyama wanabisha. We, wacha sahi nikae maisha ile nataka, sawa?
Maisha unaona hiyo maisha sasa unataka?
Yeah.
Pia mimi ndo nataka na hiyo maisha nataka kuspend na wewe. Hiyo maisha nataka kukua na mtu kaa wewe.
Ah, siko ready mimi.
Mimi najua uko ready. Juu bado
Siko ready, siku nitakuwa ready nitakwambia. Wacha nifanye tushughuli twangu, raha zangu, nikimaliza nitakwambia, but si sahi.
hii si kitu najua hii si kitu sina, mimi nakwambia hii si kitu inahitaji ati ukuwe ready.
Yes. Hey?
Hii ni kitu tu ya kujiamulia tu. Unajua wewe ubaya wako ni huoni vitu zenye nilikuwa nakufanyia.
Ulikuwa unanifanyia nini?
Unaona tu mabaya yangu.
Ulikuwa unanifanyia?
Sikuwa nakufanyia vitu vizuri.
Ah, ulikuwa unanifanyia nini?
Wa?
Ulikuwa unanifanyia nini?
Hebu simu yako nani alikubuyia simu?
Hmm? So, naweza kupea hiyo simu, sawa?
Tuanze tu hapo.
Hiyo kasimu katululu ndo naniambia simu.
Lakini saa nimekuuliza tu swali, nani alikubuyia simu?
Katululu.
Si ni mimi nilikubuyia simu?
Kama hiyo ndio ujinga ulikuwa unanitia kuniambia ujinga, katululu ndo na ama nikupatie simu.
Mi sisemi unirudishie, sisemi unirudishie.
Naweza kupatia, sawa? He? We vitu zile nimekubaia nini?
Hiyo ni kitu moja pia.
Sasa nikiamua nikutoe viatu kwa mguu utasema, hivi viatu si mimi ndo nilikubuyia.
Sasa sinasema hata tuangalie, unajua
Ah, Wewe si unaangalia vitu umenifanyia. Hii viatu sinaweza itoa kwa mguu saizi.
mazuri. Lakini sasa ubaya mi sijaangalia mabaya yako.
Hey.
Mi nimeangalia mazuri yako na ndio maana nimekuita hapa tuongee.
Mbona sasa unasema umenifanyia vitu mingi? Vitu ya simu ka mulika mwizi ndio unaniambia mulika mwizi.
Si pia simaanishi hivyo. Unajua ubaya wako najua unaweza nibuyia, lakini sasa we uelewi, mi najaribu kukuelewesha, we uelewe hii point ya
Unajua naweza kubuyia hata 10. Yes. Naweza kubuyia 10. Mwangalie. Atika simu, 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 simu gani? Simu gani?
unajua kwanza unisikize.
Ah ah.
Ubaya wako ni unisikizi. Kwanza nisikize.
Hey.
Mi najaribu kukuonesha, si ati tukikosana na mtu ati tunaangalia mabaya, ati oh, haukuwa unanipeleka out, oh, tulikuwa tunagongewa nyumba. Angalia vitu zuri nimekufanyia. Pia mi sijasema ati na count vitu poa zenye zote nimekufanyia, sija count.
Hai.
Najaribu kukuonesha hii point ya si ati kila time unaangalia hizo mabaya. Pia unafaa kuangalia huyu msee tumekaa naye for how long. Miaka 2 yote tumevumiliana ati last time. Yani hata si last, hata sijui nitaita aje. Last moment. Ndio unakuja ati unasema ati oh, sijui hauko poa, hauko comfortable na mimi, nini shida? Sahii pesa nishapata. Hata wewe unaona tu pesa nishapata. Na nakwambia turudiane.
Sasa. Hai, siwezi sahi.
Sasa huwezi mbona?
Sahi siwezi.
Nini inafanya usiweze? Yani unajua hiyo ndo kitu nataka nijue sasa. Nini inafanya usikuwe ready, usiweze?
Siko ready sahi. Sawa?
Hauko ready aje?
Na nimekuambia siko ready.
Unajua?
Yes.
Nishasikia uko ready.
Siko ready na mimi sitaki stori zako na uachane na mimi. Sawa? Shughulika na maisha yako.
Sa, na mi unajua mi nitaachana na wewe.
Shughulika na maisha yako.
Mi nitaachana na wewe time yenye utaniambia hiyo reason.
Na pia unajua sometimes pia wewe nimezoea kukubembeleza sana wewe. Unajua kila time unasema oh sijui ni mimi, kila time tukikosana ni mimi nakuja na kubembeleza. Pia wewe unaweza jipa shughuli. Juu sasa tutaishi kubembelezana hadi lini?
Ai, si ni sawa. Hey. Sikubembelezi pia mimi.
Sasa mimi
Yes, sikubembelezi.
nitaishi hiyo life sasa pia.
Nini? Najipea shughuli roho safi na sikubembelezi.
Ah, pia wewe utaniambia wewe.
Eh?
Pia wewe utaniambia wewe.
Ati
Uangalie vitu poa zenye zote nimekufanyia.
vitu gani umenifanyia?
Hiyo mattress yenye ulienda nayo yenye unalalia saa hii, si ni yangu.
Kujia. Kujia.
Unajua vitu zingine pia wewe hautanikalia wewe.
Mattress ilikuwa ina kaulimi ya ng'ombe.
Mimi sikatai, mimi sikatai.
Ulimi ya ng'ombe.
Na mbona ulibeba? Mbona ulibeba?
Hey, kujia. Kujia uchukue. Ati mattress.
Nitaichukua lakini mbona uliibeba? Mbona uliibeba?
Nikabeba nini tena?
Singeachana nayo.
Nilibeba nini tena?
Si mattress na manguo zangu.
Ah, ah, manguo zako mimi ni mbaba naenda kuzivaa.
Hata manguo zangu nashangaa kwani unapeleka wapi?
Kujia kama mattress kanatoshana hivyo unaniambia. Saa ile nalalia hata huwezi amka.
Wewe pia wewe utaniambia wewe. Unajua vitu zingine,
Ah, peleka huko, sina kazi yako saa hii mimi.
pia mi nataka pia mi si ati nilikuwa nataka kukubembeleza sana.
Sina. Sina kazi yako.
Pia mi sitaki siusikize.
Sina. Na hapa unatoa viatu zangu saa hii.
Na mi sitaki, mi sitaishi ati kukubembeleza.
Unanipea viatu. Na ukuje uchukue mattress zako. Mattress tule twa kitambo twa shule unaniambia nini?
Nitachukua vitu zangu.
Ati mattress yangu.
Heri hata tuachane, heri hata tuachane kabisa.
Eh, haina shida.
Manguo za Gikomba zinafanya ati ubai ati gari.
Yes, na niko na pesa mbaya. Mwangalie.
We hata sijui unaongea nini.
Nini? Ati mattress.
Najua tu utanirudia tu.
Si ungesema kitu ingine, hata ungesema nimebeba mimi nikurudie.
Si najua tu utanirudia tu. Najua tu uamini kaa nimepata hiyo kazi ya ofisi, utanirudia.
Nishapata wacha nikwambie ukweli, nishapata kisponsor. Sasa ukienda hakuna haja uende mbele tena urudi.
So tuanze kulia ama? Juu umepata sponsor tuanze kulia ama?
Yes, niko na sponsor. Sasa pia unaweza tafuta mtu.
Wewe tu, hata sitawahi kubembeleza. Hautaisikia nikikupigia simu tena by the way.
Tafuta mtu baba, tafuta mtu.
Hautaisikia nikikupigia simu tena ati tuongee, tunaongea nini?
Usiwahi nipigia. Na unanipigianga nini? Ushaona nimechukua simu na kupigia. Ushawahi ona?
Sijaiona, lakini si utanirudia nikipata do hiyo nayo niko sure.
Alafu nini? Wewe unafikiria uko na pesa kushinda huyu mtu niko naye saa hizi?
Zisi na si hata sijui unaongea nini.
Ako na pesa. Hata ilikuwa tukuje naye ungekufa. Yes. So sina kazi yako.
So nikufe juu uko na sponsor?
Niko na sponsor tena mzuri sana. Kuna pesa.
Kuniliko.
Nimewekwa maisha mzuri.
Kuniliko, si ndio?
Si ndio? Kwani hiyo ni swali, si anakushinda.
Ah, sawa basi, sawa basi. Wewe rudisha.
Ingekuwa tu ya kuliko si tungekuwa na wewe hapa.
Utarudisha, utafanya hivi, utarudisha vitu zangu.
Nini? Hata tunaweza enda nikakupea saizi, sawa?
Tutaenda unipe vitu zangu.
Yes, twende nikupee.
Tutaenda unipe vitu zangu zote, wewe hiyo tuheshimiane.
Si vitu gani hizo ndogo ndogo unaniambia tu vitu hatuko hapa?
Si hiyo mattress, hiyo mattress kaa ni kitu ndogo, si ungeacha.
Hey, kwani sasa unalalia nini? Unalalia?
Usitake jua wewe.
Ah, unalalia nini?
Nini unauliza? Sinalalia mattress.
Hii, enda utafute vitu zako huko zingine na sikupei, nikijisikia sikupei nitaitupa.
Ah, sawa, hata enda utupe, enda utupe, enda utupe.
Utafanya na niichome. Utadu?
Huyo mbaba akubaie ingine.
Fanya vile unafanyanga.
Huyo mbaba akubaie yenye unataka, sawa?
Yes, atanibaia.
Hutaisikia ni hata usiwahi nipigia simu wewe.
Nimebaiwa si nani?
Wewe usiwahi nipigia simu.
Utawaiona, utaiona. Tisi.
Pia mimi naenda kukublock. Nimepatana na ex wangu Anet na venye tumeongea hatujaongea vizuri. Bado anasema ati ako na mbaba, so mi sioni tukirudiana.
Saa vile nimefika hapa, ai, tumeongea, anataka turudiane but mi sitaki. Bado hayuko vile, hayuko poa hivyo vile nilikuwa natarajia. Sa bado sitaki stori zake.